Amini katika ondoleo la dhambi. Amini kwamba Kristo aliondoa dhambi yako, inakuwa ni hivyo. Amini katika ondoleo. Amini, amini mpendwa. Amini katika kufa kwa Kristo. Amini Mungu alikuja katika mwili, alisaliwa katika mwili, alifanyika mwili, incarnation, akachukua dhambi katika mwili wake ili mimi nipate haki. Maandiko inasema katika Second Corinthians chapter 5:21 kwamba asiyejua dhambi alifanywa kuwa dhambi ili mimi niwe mwenye haki. So katika hali hiyo mimi ni mwenye haki kwa kuamini Mungu alichukua dhambi katika mwili wake akasulubiwa ili mimi, akasulubiwa, akakufa, akasikwa, akafufuka ili mimi nipate haki. Ninaamini hivyo, sasa mimi nafanyika mwenye haki. Haleluya. Haleluya. Hivyo ndivyo ilivyo. 1 Corinthians chapter 11:11. 1 Corinthians chapter 11:11. 1 Corinthians chapter 11:11. Inasema munifuate mimi, maanake muniike mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Paulo anaposema tumfuate, maanake tafsiri zingine zinasema kwamba tumuike. Maanake nufaa tuike, tunaika kutoka kwa nani? Kwa Paulo alikuwa anasema niikeni kama mimi ninavyo mfuata Kristo, ama kama mimi ninavyomuika Kristo. So maanake tunamfuata nini? Tunapomfuata Paulo, kwa sababu yani alikuwa anasema mnifuate kama mimi ninavyomfuata Kristo. Maana yake kwa njia nyingine kwamba mnaponitazama mimi, mnaponiika mimi kwa jinsi ninavyofunua neema, kwa jinsi ninavyoenenda katika neema, mnakuwa mnaenenda kama Kristo anavyotaka, mnakuwa mnamuika Kristo. Maana yake tunaika kutoka kwa watumishi wanaomfundisha Kristo wa kweli, wanaofundisha neema. Unapoika maana yake unamuika Kristo. Unamuika Kristo. Unaika kwa anayefunua neema, anayefundisha injili ya kweli. Unampokea katika maisha yako. So sasa tunamuika nani? Tunamuika Kristo ili tunda la nuru ambaye ni Kristo litaanza kuonekana. Tunapoika Kristo, tunapoika Kristo, wema wake, kweli yake, vile alivyo katika roho, vile alivyo na upendo katika roho, tunda la nuru ambaye ndiye Kristo, nuru ambaye ni Kristo, linaanza kuonekana ndani mwetu kwa sababu tunaika, tunakaa kama Kristo, tunafikiri kama yeye, tunaamini kama yeye, tunaenenda kama yeye na tunasema kama Kristo. Haleluya. Haleluya. So Kristo ni mwaminifu. Kristo ni mwaminifu. So nafikiria tumeona katika Yohana, waraka wa huu wa Yohana wa kwanza 1 kuanzia 1 mpaka 10. Tumeona Paulo alikuwa anazungumza na watu wa aina mbili. Alikuwa anazungumza na waamini na wasioamini. So usije ukasoma hii Yohana ukaanza kuangalia vipengele humu ndani, ukaanza kusema tukisema kwamba hatuna dhambi tunajitanganya. Utakuwa wewe huelewi unasema nini. Utakuwa uelewi, ni kukosa tu ufahamu. Lakini ukipata ufahamu utasema kitu kilicho sawa. Kuna verse nyingine tu nitaimalizia, inasema Romans chapter 3:23. Romans chapter 23, Warumi 3:23 inasema kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Tena hapa ni mahali ambapo panaleta shida. Mtu anakuja anakusomea kwamba kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Sasa anakuambia ukisema una dhambi umetanganya. Wewe ni mwenye dhambi, wote wamefanya dhambi, wote wamefanya dhambi, wamepungukiwa na utukufu. Ningependa tu kukuambia kwamba ni vyema uanze soma maandiko katika mkutadha, katika context. Mkutadha maana yake unasoma aya za nyuma na aya za mbele ili upate kuona anazungumza kuhusu nini. So tuanze na 19. Basi twajua ya kuwa mambo yote inenayo Torati unena kwa hao walio chini ya Torati, ili kila kinywa kifumbwe na ulimwengu wote uwe chini ya hukumu ya Mungu. Kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake. Mbele zake. Anasema nini hapa? Anasema kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria. Hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake Mungu kwa matendo ya sheria. Anaposema matendo ya sheria, maanake matendo ya mwili, usishike, usionje, usifanye hivi, usikuse. Unaona? Usifanye hivi. Haya mambo yote unapoepukana naye unasema kwamba nini, unajipima. Wakati inafika jioni unaona leo sijaipa, sijatamani kitu cha mwingine, unasema mimi niko sawa. Hiyo si wokovu.
Huo si wokovu. Anasema hakuna mtu yeyote atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria, kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Kujua dhambi ni kwa njia ya sheria. Wewe unapofanya jambo fulani alafu unasema hili jambo ni dhambi, hili jambo ambalo nimefanya, ukifanya hivi ni dhambi, inamaanisha kwamba umejua kwa njia ya sheria. Sheria ndio inafanya dhambi kuwa, sheria ndio inaonesha dhambi, sheria ndio inafanya dhambi ionekane. Lakini pasipo sheria kuna dhambi. Dhambi haihesabiwi popote pasipo sheria. Dhambi inahesabiwa wakati sheria imeanza kufanya kazi. Anasema lakini sasa haki ya Mungu. Sasa huelewe kwamba hapa amezungumza katika haki ipatikanayo kwa matendo. Amezungumza haki ya kibinadamu, haki ya juhudi, juhudi binafsi. Unafanya, unaepukana na vitu, unaacha vitu kwa sababu ya upate haki, unapata, unajiepusha na vitu, unaacha vitu, unasema nisifanye hivi, nikifanya hivi namkosea Mungu, nikifanya, maanake unatafuta haki, unatafuta kuhesabiwa haki kwa matendo. Maanake unaposema sitaki kufanya hivi, sitanaacha hii, hii ni dhambi, nikikusa hii ni dhambi, nikikula hii ni dhambi. Huu ni wakati wa kumtazama tu Yesu, huu ni wakati wa kumwangalia Yesu, ni kujitunza, ni kutunza wokovu. Maanake kwamba unatafuta kuhesabiwa haki ndani ya Kristo. So kuna haki mara mbili. Kuna haki ya kujihesabia ya katika hali ya matendo, kuepukana na vitu, ukisema hii ni mbaya, ukikusa hii ni mbaya, nikienda hivi ni mbaya, nikifanya hivi ni mbaya, hii ni dhambi, itaninajisi, itaondoa wokovu wangu. Maanake unatafuta kuhesabiwa haki. So anasema lakini baada ya kusema kwamba hakuna mwenye haki atahesabiwa, hakuna mwanadamu atakayehesabiwa haki na acha niseme kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria. Kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Namba 2, kuna haki ipatikanayo wapi? Lakini sasa haki ya Mungu, kuna haki ya Mungu, kuna haki ya matendo ya sheria na kuna haki ipatikanayo kwa matendo ya sheria. Hii ya kuwacha vitu, hii ya kusema usishike, usionje, usifanye hivi, usitamani, usisini, usiibe, usishuhudie uongo. Hiyo ni haki ambayo inapatikana kwa matendo ya sheria. Maanake mtu anapofanya hivyo, unapoanza kujiepusha ama unapoambiwa kwamba kwa sababu umefanya hivi wewe una dhambi, sasa usifanye hivi ndio uwe mkamilifu, inamaanisha wewe una haki ambayo unaitafuta kwa njia ya kuepukana na vitu. Lakini kuna haki ambayo anasema haki ya Mungu, kuna haki ya kibinadamu na haki ya Mungu. Haki ya Mungu inasemaje? Pasipo sheria. Inasema haki ya Mungu hudhihirika pasipo sheria, pasipo usishike, pasipo usifanye, pasipo usifanye lolote. Pasipo sheria inasema inashuhudiwa na Torati na manabii, manabii na Torati wameshuhudia, na Zaburi wameshuhudia haki ya Mungu ipatikanao kwa imani. Inasema ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Kristo Yesu kwa wote waaminio, maana hakuna tofauti. Inasema kuna haki ya Mungu inapatikana kwa njia ya imani. Anasema ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani. Maanake unaamini katika kufa, kuzikwa na kufufuka kwake, unahesabiwa haki pasipo matendo ya sheria, pasipo kuacha vitu, pasipo masharti, pasipo viekezo. Hii haki unapewa kama zawadi, inakuja kwako tu kwa sababu umeamini. Haleluya. Alafu sasa anasema hivi. Anasema kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Sasa namba 21, haki ya Mungu imedhihirishwa. Haki ya Mungu ilidhihirishwa kwa sababu wote wametenda dhambi. Haki ya imani, haki ya Mungu ipatikanayo kwa imani ilibidi idhihirishwe ndani ya Kristo, kwa sababu wote walikuwa wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu. Kwa njia kani? Kwa njia ya Adamu. Maana anasema kwa mmoja yule wote walikufa, kwa mmoja yule wote walihesabiwa dhambi. Mmoja yule nani? Adamu. Sasa kwa njia ya mmoja kufa, kuzikwa na kufufuka, wote tunahesabiwa haki kwa njia ya imani, kwa kuamini. So haki hii tunayoipata katika 21, Haki tunayoipata katika verse 21 imedhihirishwa kwa sababu wote walikuwa wamefanya dhambi, walikuwa wametenda dhambi kwa sababu ya yule mmoja Adamu. Alafu anasemaje? Usiishie tu hapo. Inasema kwa sababu watu wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Alafu anasema kwamba wanahesabiwa haki bure baada ya kuwa walikuwa wametenda dhambi kwa sababu ya Adamu na kupungukiwa na utukufu. Anasema wanahesabiwa haki bure. Sasa maanake wanapata kuhesabiwa haki bure kwa neema yake, kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu.
Maanake licha ya kuwa ulikuwa mwenye dhambi, nazungumza na muamini sasa. Mtu ambaye hachaamini ametenda dhambi na amepungukiwa na utukufu wa Mungu. Na mtu ambaye anaamini leo, mtu ambaye anaitwa muamini, yeye amefanya nini? Mtu ambaye ni muamini amehesabiwa haki bure kwa njia ya imani. Ngoja. Mtu ambaye ni muamini amehesabiwa haki bure kwa njia ya neema, kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Maanake alipoamini haki yake ameipata kwa imani, sio kwa njia ya matendo, sio kwa njia ya juhudi binafsi. Haki yake ameipata kwa njia ya imani. So usienda kupata watu ambao wanaamini Kristo. Usienda kwa kusanyiko la waamini lolote, alafu uanze kuwahubiria na kuwaambia wote ati nyinyi wote mmetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wake Mungu. Hapana, utakuwa unawakosea, wewe utakuwa ni muongo. Waamini hawajatenda dhambi wala hawajapungukiwa na utukufu wa Mungu. Yesu anasema utukufu ule ulionipa nimewapa. Maanake tunashare roho moja. Utukufu wa Kristo unakaa ndani mwetu. Zaidi ya yote sisi ndio utukufu wa Mungu ndani ya Kristo. Tumekamilishwa katika Wakolosai 3, Wakolosai 2, 8, 9 mpaka 10 inasema tumekamilishwa katika Kristo Yesu. Hatuna mawaa, hatuna hila. Tulifufuliwa pamoja na Kristo katika Wakolosai, katika Waefeso 2, Waefeso 2:6 tumefufuliwa pamoja naye, tumeketishwa naye katika ulimwengu wa roho. Utukufu alio nao Kristo tunao. Nguvu zilizomfufua Yesu Kristo katika wafu zimekaa ndani mwetu. Sisi ndio storehouse ya nguvu za Mungu ndani mwetu. Haleluya. Sa muamini hajapungukiwa na utukufu. Muamini amekamilika. Muamini yuko pamoja na Kristo. Aliko Kristo, muamini yuko pale. Aliko muamini, hapo ndipo Kristo aliko. Tunashare roho moja. Maandiko yanasema hamjui kuwa Kristo anakaa kwenu. Hamjui kuwa roho ya Mungu inakaa ndani mwenu. Hamjui kuwa mna uzima wa milele. Hatungojei uzima wa milele, tunao. Nazungumza kwa jinsi ya roho, si kwa jinsi ya mwili. Usiangalie udhaifu wa mwili, angalia kwa jinsi ya roho. Angalia asili yako ndani ya Kristo. Mwamini hafai kuchiangalia katika utu wa kale. Mwamini anachiangalia katika utu mpya, anachiangalia katika asili mpya. Mwamini anachiangalia katika Kristo Yesu. Mwamini anachiangalia, maana baraka zetu, utajiri wetu uko ndani ya Yesu Kristo. Sisi ni watakatifu, hatuna hila, hatuna mawaa, hatuna mikosi, hatuna lawama, hatuna laana, hatuna uchafu wowote ndani ya Yesu Kristo. Tumekamilishwa, ni watakatifu, ni wenye haki, tumefanywa ufalme, tumefanywa sisi ni wafalme, sisi ni makuhani, ufalme, sisi ni uzao mteule, sisi ni miliki ya Mungu. Uzao wa Mungu unakaa kwetu, uzao wa Mungu unakaa ndani ya mwamini. Maandiko yanasema sisi ni hekalu lake. Kristo anakaa kwetu, Roho anakaa kwetu, Baba anakaa kwetu. Haleluya. Tumefanyika makao milele, tumefikia mlima Sayuni, tumefikia mlima Sayuni, mlima wa Mungu. Tumefikia Yerusalemu mpya. Si kwamba tutafikia, si kwamba tutaenda, tumekwisha fika. Tuko katika Yerusalemu mpya ilishuka, tumeketishwa katika Yerusalemu mpya. Sisi ni wana wa Mungu, sisi ni viumbe vipya, ya kale yameisha. Tumefanyika wana, tumefanyika wafalme, sisi ni watakatifu ndani ya Kristo Yesu. Haleluya. Wow. Sana fikiria kufikia hapo umeelewa kitu. Ningekusii, fuatilia hili somo. Sikia na kusikia na kurudia na kurudia mpaka lisame na kuingia. Ukiwa na swali, nilianza na namba 0726967174, 0726967174. Ukiwa na maswali, piga kwa hiyo namba, utapata majibu, utasaidiwa na utainuliwa katika roho. Utaona asili yako katika Mungu. Utaona kazi ambayo Kristo alifanya ndani mwako na kazi ambayo anaendelesha ndani mwako. Kila anachofanya, kila alichokifanya na kila anachokifanya leo na kila ambacho anafanya kupitia kwako kwa ajili ya wengine. Nisikilize na kunifuatilia, utaona mambo ya ajabu.
Utafunguliwa, utamwona Kristo katika maisha yako, utaona asili yako, utajiona katika Kristo. Miaka mingi umekaa katika vifungo, umehubiriwa, umekemewa, ukiambiwa wewe ni msherati, wewe ni dhambi, wewe hufai kwa sababu ya matendo yako. Lakini nataka nikwambie, njoo tushirikiane, njoo tufanye huduma, nisikilize, nifuatilie. Wako wahubiri wengi wa neema, wasikilize, wafuatilie, kaa chini yao, wasikilize. Uko mbali na mimi, uko mbali na sisi, utafuta yule ambaye ni wa neema pia msikilize. Wako wahubiri wengi sana wa neema, wasikilize. Mungu amewaandaa, amewapaka mafuta. Kweli imehubiriwa miaka mingi ikatanganya watu, lakini wakati wa kweli kutitimia, wakati wa kweli kufunikwa na neema. Nini? Uongo umehubiriwa miaka mingi, uongo umehubiriwa miaka na miaka, ukakuwa ukaonekana kama ndio kweli, lakini wakati kweli inakuja watu wanaipinga. Nami nasema kwamba huu ni wakati wa uongo kuweza kufunikwa na kweli. Huu ni wakati wa neema kutawala. Huu ni wakati wa sheria kufika mwisho wake. Sasa ni wakati wa injili ya kweli kuhubiriwa, ni wakati wa injili ya kweli kuenea kote duniani, ni wakati wa injili ya kweli kutembea, ni wakati wa Kristo kufanya mambo makuu katika maisha ya watu, katika jina la Yesu Kristo. Ninakuombea tu kwamba macho ya moyo wako yasiti kutiwa nuru. Wewe ambaye utasikiza ujumbe huu, macho ya moyo wako yapate nuru, upate ufahamu, upate kujua utajiri wa tumaini la utajiri wa utukufu wake katika maisha yako, upate kuelewa asili yako, upate ufahamu, upate maarifa, upate ujuzi katika kumjua yeye katika Kristo Yesu. Natangaza popote ulipo, kama umeamini hizi habari, kama umeamini haya mambo ambayo nimesema, na kuambia uzima unaingia ndani mwako. Kama umeamini Yesu kukufa kwake, kama unaamini Kristo alipokufa alichukua dhambi yako akafufuka ili wewe uwe mwenye haki. Kama unaamini, nataka kukuambia wewe umeokoka, wewe ni mwenye haki. Unaamini Mungu katika mwili, unaamini kuwa alichukua dhambi yako, unaamini katika kufa kwake, katika kusikwa na kufufuka, kwamba kwa kufufuka kwake mimi ni mwenye haki. Kama unaamini haya maneno anayeyazungumza, kama unaamini haya maneno ya uzima, nataka kusema kwamba wewe umeokoka, wewe umesaliwa upya, wewe ni mwana wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Yesu amekuweka huru, maana anasema utaijua kweli itakuweka huru. Endelea kufuatilia haya maneno ya uzima, endelea. Kama wewe ni mgonjwa, unasema tu umepona, uzima uko katika mwili wako, Yesu amekufungua, Yesu amekuweka huru, uzima unatawala, afya inatawala katika mwili wako, hakuna udhaifu tena. Wewe hauna mapungufu katika roho, umetiwa nguvu na Kristo, umetiwa nguvu na Roho. Wewe ni mwana wa ufalme, wewe ni mwana wa nuru, wewe ni mtakatifu wa Yesu Kristo. Haya maneno ni ya kwako. So hitimisho tu ni kwamba Kristo anakupenda, yeye ndiye anayetukuzwa, yeye ndiye anayeinuliwa. Asante. Niite Godwin, mtumishi Godwin hapa Kawangware. Yesu anakupenda sana. Amina. Thank you. Thank you.